Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale wote wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, darasa ambazo tunazileta ni adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali. Leo biidhnillahi taala tunakuletea sura ambayo Bwana Mtume Muhammad ilikuwa haachi, alikuwa halali bila kusoma sura hii, aidha mara moja au mara mbili, lazima aisome sura hii. Na sura hii vile vile unaweza ukaitumia hata kwa kumjua nani anayekufanyia uchawi ama nani aliyekuroga, kwa kutumia sura hii ambayo leo tunakwenda kuieleza, na ningeomba tusitumie muda mrefu sana, niingie moja kwa moja katika mada ili kwenda kuizungumzia kwa ufupi, na wewe uweze kupata faida kutokana na darasa hili ambalo leo tunakwenda kulileta ama tunakwenda kulileta biidhnillahi taala. Hii sura ambayo tunakwenda kuizungumzia hapa, faida zake na namna gani uisome, mara ngapi usome, inaitwa Surat Al-Zilzala. Surat Zilzala ndio ninakwenda kuizungumzia hapa siku ya leo. Kwa hiyo nikuombe mpenzi mtazamaji, shuhudia, tazama darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, upate idadi yake na namna gani utakwenda kuisoma sura hii. Mimi kabla yote nataka nikupe kwanza faida, achilia mbali mambo mengine yote, maana ya sura, tafsiri, nataka nikupe namna gani unaweza ukaitumia sura hii katika nyumba yako. Kwanza, unaweza ukaitumia sura hii kwa ajili ya kuisafisha nyumba yako kutokana na sihiri, uchawi, kutokana na mazonge tu katika nyumba yako. Mfano, wadudu wamekuwa wengi sana, sisimizi, wadudu wengine wa ajabu ajabu, basi unaweza ukasoma sura hii Zilzala mara 10. Aidha unaweza ukayasomea maji, ndo vizuri, alafu yale maji ukamwagia katika ile nyumba yako, ama kupiga deki katika ile nyumba yako. Somea sana, somea mara 10, alafu yale maji mwagia katika ile nyumba yako ambayo unahisi kuna wadudu ambayo huwaelewi, kuna mazonge mazonge katika nyumba yako, muda mwingine wasikia sauti za ajabu usiku. Somea, kisha baada hapo mwagia katika ile nyumba yako. Suratu Zilzala. Kwa wale ambao sifahamu Suratu Zilzala ni sura gani, idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ndo hiyo. Wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al insanu ma laha yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, mpaka mwisho wa hiyo sura. Hiyo ndio Suratu Zilzala. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kusafisha nyumba yako pale, mazonge, mavitu vibaya katika nyumba yako kuhama, kuondoka. Wasikia sauti za ajabu usiku, nyumba inakuwa haieleweki. Usiku mkilala basi mandoto yanakuwa ni mabaya mabaya. Unaweza ukasoma mara 10, ukachukua kwenye mkochemea kwenye maji, yale maji ukamwagia katika nyumba yako. Lakini sehemu ya pili unaweza ukasoma kufahamu nani mimi ananifanyia sihiri, au nani ananiroga mimi, nani ananifanyia ubaya. Unasoma Suratu Zilzala hii mara moja kabla kulala. Ukimaliza kusoma Suratu Zilzala mara moja, na kabla hujaisoma mara moja, kwanza unaanza kwa swala ya Mtume Muhammad, inaitwa Salatul Fatihi. Salatu Al-Fatihi yenyewe inasoma hivi, inasoma: Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Al-Fatih lima ukhlika wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena, nasoma Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ukhlika au al-khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ukimaliza hapo ndio unasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha, utaisoma mara tatu. Ukimaliza kuisoma idha zulzilatil ardu zilzalaha mara tatu, utasoma dua hii: Allahumma bihaqi hadhihi sura wa bihaqi man unzilat alayhi man unzila alayhi Wabihaqi ma jaa fiha min asmaika alhusna, min asmaika alhusna wa sifatika alula, as'aluka ya rabbi an tu'arrifani. Hapa sasa naomba, as'aluka ya rabbi an tu'arrifani, na kuomba Mwenyezi Mungu nijulishe mimi, man saharani, nani ambaye anayenifanyia ubaya, wa an tubsirani, kwamba unamuona, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonyeshe. Hii kama utaisoma zaidi ya wiki moja, yani ukafanya ndani ya wiki moja kwa unasoma unasoma unasoma, Allah anaweza akakuonyesha huyo mtu pengine ndani ya ndoto. Naweza akaletewa kwa njia ya ndoto ukamuona yule ambaye anayekufanyia sihiri ama anayekufanyia ubaya kutumia sura hii, kutumia sura hii. Lakini vile vile pengine kuna mtu amekudhulumu, amechukua chako, kila unapomdai amekuwa mgumu kukupa na kufanyia dhulma ya hali ya juu, umehangaika naye umeshindwa, basi unaweza kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaisoma hii Suratu Zilzala mara saba. Ukimaliza kuisoma Suratu Zilzala mara saba, na utasoma na dua hii mara saba. Yani ukimaliza kusoma idha zulzilatil ardhu zilzalaha mara saba, utakuja kusoma dua hii, utasema ya wadudu ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alun lima yurid as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mal arkana arshik wa as'aluka biqudratika allati qadarta biha ala rahmat qadarta biha ala jami'i khalqika wa as'aluka birahmatika allati wasita kulla shay'in la ilaha illa anta ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Hapa utarudia mara tatu. Yani ukishasoma idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ukimaliza unakuja kusoma dua hii sa ya wadudu ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alu lima yurid as'aluka bi'izika alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mal arkan arshik wa as'aluka biqudratika allati qadarta biha ala jami'i khalqika wa as'aluka birahmatika allati wasita kulla shay'in la ilaha illa anta ya mughithu aghithni, mara tatu. Hii ni kwa mtu ambaye kafanyiwa dhulma. Hii ni kwa mtu ambaye anaonewa. Hii ni kwa mtu ambaye anafanya vitu vibaya. Unasoma hiyo, unamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia Suratu Zilzala. Hizi ni siri tatu ambazo leo nimekupa kutokana na hii Suratu Zilzala. Unaweza ukasoma kwa mtindo huo na inshallah utakwenda kuona maajabu na miujiza makubwa sana kupitia Suratu Zilzala. Kwa leo tuishe hapo, tukutane katika kipindi kijacho na darasa nyingine lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.